Nafasi ndio kwa weka ndani Lawrence Okoti anasema Kenya pia wapo humu. Lawrence Okoti, tizama, alikwenda akatoa tena Lawrence Okoti akakutana nao tena njiani. Lawrence Okoti akaweka kwenye kamba, ilikuwa hakuna namna, aliweka pembeni mlinda mlango Ramadhan Ndikumana hakuweza kuona, aliwekewa nzuri ile na akaitendea haki pasi ya William Mwangi. Hasani Kisao kwa Adrian Kibeti. Hasani Kisao sasa, Hasani Kisao, Hasani Kisao, sijui itakuwaje. Hasani Kisao kataa kule mlinda mlango, lakini basi anakwenda kuhakikisha kule kwenye chuma cha pili, chuma cha pili, Hassan Kisao. Ah, Hassan Kisao mlango wa Burundi, Ramadhan Ndikumana amini, lakini ndio hivyo.
For Burundi, out player jezi nambari 11 Papi Martin Kazoza.
Tizama kama kulikuwa na kajambo fulani hivi. Tizama Hassan Kisao na Amis Junior Records hiyo hapo, akapiga mlinda mlango akakataa, lakini akasema ngoja nikahakikishe.
Mabadiliko kwa timu ya Burundi, anatoka mchezaji jezi nambari 11 Papi Nkurunziza, anaingia mchezaji mwenye jezi nambari 12 Martin Kazoza.
Hiyo hapo akaenda kuimalizia mwenye Hassan Kisao, akamalizia na kifua. Hiyo hapo Hassan Kisao kwenda kumalizia kabisa, kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakuwa sawa kabisa, na wakati wa kilalama kama alifunga na mkono hivi, lakini ndio hivyo tena. Haya, anaondoka tena bado kwa Kibeti. Kibeti anamo Kibeti we Adin Kibeti. Kibeti! Adin Kibeti. Chuma cha tatu. Nyota wa Natic Sports Academy pale nchini Hispania akiandika bao la tatu na kumaliza pengine mchezo, kufikisha matumaini kwa vijana wa Burundi kwamba wanaweza ku come back, lakini inakuwa ni ngumu pengine.
Third goal for Kenya, scored by player jezi number 10 Abel Kibet.
Kibeti Adin, tizama, alitoka nayo katikati ya uwanja akahesabu mmoja baada ya mwingine, akambakiza mlinda mlango Ndikumana Ramadhani, hana la kufanya, akaiweka pembeni.
Kufungwa na mchezaji jezi nambari 10 Abel Kibet. Substitution for Kenya, out player jezi number 9 Hassan Kisao, replaced by player jezi nambari 10
What a finish! Adin Kibeti huyo hapo akaiweka pembeni, hawezi kuidaka ile Ramadhani Ndikumana, akiandika chuma cha tatu kwa vijana wa Kenya, nusu fainali hii ya pili kwao ikiwa endelea vizuri kwa kweli vijana wa Kenya.
number 11 substitution.
Obusu, Rogers Obusu, hey, Rogers Obusu anaingiza nafasi nyingine tena kule, nafasi ndiyo kwa Kenya kuweka chuma cha nne, kataa kule, mlinda mlango, weka ndani kule, anaingia kambani, super sub Louis Igavi. Kenya akiibuka na ushindi wa bao 4-0. Tizama bila kuanza hivyo na Rogers Ibusu akaingiza ndani kule, akatengewa mwamba huyo hapo, kikatandika shuti akamalizia Igavi.
Third goal scored by player jezi number 9 Louis Igavi.
Tizama hiyo bila nzuri ya Rogers Ibusu ikakutana na mwamba huyo Ezekia akamtengea Wangaya Kevin, lakini mlinda mlango akashindwa kuondoa, akamalizia mwamba huyo Igavi.
On the mark and final result is Kenya 4, Burundi 0.
Chuma cha nne. Burundi hawajapata chochote.
Kipindi cha pili kimemalizika kwa matokeo ya Kenya.
Mchezo wa tatu mfululizo vijana wa Kenya wakishinda mabao.